Umoja wa wavuvi wadogo wadogo soko la feri Kivukoni umeiomba serikali kuwafungulia ofisi zao zilizofungwa tangu tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2020, kwani kufungwa kwa ofisi hizo kuna athiri wavuvi wengi ambao ni tegemezi kwa taifa na familia zao kiujumla. Akizungumza na Kurasa, makamu mwenyekiti wa umoja wa wavuvi wadogo wadogo Kivukoni, Amiri Amaniri, amesema kuwa ofisi hizo zilifungwa na katibu tarafa Kariakoo siku ya Jumamosi, huku chanzo kikidaiwa kuwa migogoro baina ya wavuvi. Huku kwa upande wake mwenyekiti wa umoja huo ndugu Ali Yusufu akieleza kuwa hakuna kikao walichokaa kufikia uamuzi huo licha ya tangazo hilo lililobandikwa katika ofisi zao.
Kutokana na ninaowaongoza ni wavuvi na sisi ni wavuvi, sote tumeathirika kwa ufunguaji wa store kuanzia tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020 siku ya Ijumaa mpaka hapo itakapofikia hatua ya kufunguliwa store ofisi, tutakuwa tumeathirika sana. Kwa hiyo tulikuwa ni ombi tunaloliomba kwamba wakati haya yanaendelea watufungulie ofisi tuendelee kufanya kazi ili mradi watu tupate riziki ya kutumia katika maisha yetu, kwa sababu tuna wanafunzi tunasomesha, tuna wazee wazima, tuna watoto, tuna wagonjwa, na wote sisi kazi zetu tunategemea kuvua. Iwapo kama wametufungia ofisi, wametuathiri kwa njia moja ama nyingine. Tulikuwa tunaiomba serikali tusaidie tufungulie ofisi ili tuweze kuendelea kufanya kazi, halafu hizo tuhuma zingine ziendelee kusikilizwa tukiwa sisi tukiendelea tunafanya kazi.
Sasa kwa masikitisho makubwa ambayo tuliokuwa nayo sisi kwa television, kwanza nashukuru kuja kwenu kutufungia ofisi yetu. Na ofisi hii si ya watu wahuni, ni ofisi ambayo tumesajili kisheria na iko sahihi kisheria. Na yeye kama yeye nilitegemea, kwa sababu yeye ana mamlaka makubwa kisheria. Kwa hiyo ingekuwa kwanza angetuletea barua.